Abdillahi rasulillahi almawhub min rabbih afdal almaarif wa ashraf alulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, faya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki hii. Wakati kama huu huwa tunakaa na kukumbushana mawili matatu katika dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo Jumatano, huwa tukisomeana somo au mada inayojulikana kwa fiqhu tahawulat, utambuzi au ufahamu wa mabadiliko mbalimbali, ima mabadiliko ya nyakati au mabadiliko ya utendaji au mabadiliko ya namna ya kurekebisha ile mienendo yetu tuliokuwa nayo. Huwa tukisomeana mada kama hiyo kwa siku yetu hii ya leo. Na kwa kuwa tupo katika kipengele cha kuelezea annamatul awsat, watu ambao wanaotakiwa wawe kati na kati, hawana kumili katika jambo mpaka ikawa ni dhiki, na hawana kuliacha jambo mpaka likawa lenye kupotea. Hao wanaitwa annamatul awsat, ambao dalili yao kubwa zaidi ni wako tayari wao kupata dhiki, kuonekana wanataabika, ili wanaowazunguka wapate wepesi. Hiyo ndio alama yao kubwa. Hawako tayari kwamba wao wafaidike, wawe katika raha, na wanaowazunguka wawe katika dhiki na tabu. Annamatul awsat hawako hivyo. Ikatapelekea kwamba tutawajuaje? Tukaambiwa kwamba tutawajua kupitia zile karne alizoeleza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ridwanullahi ta'ala, ahlul bait rasulillah, na tukaambiwa na duati almu'tadilin min almadhahib alislamiyya, kwamba na wale walinganiaji waliokuwa hawana tashdidi ya mikazo ambayo ndani ya dini, kwa sababu yeyote yule anaofanya mkazo katika dini illa itamshinda. Man shadda dina illa ghalaba, au kama qalu, kwamba hamna yote anaofanya kishindo katika dini siku itaenda mahala itamshinda. Kwa sababu nini? Asili ya dini ni yusr, sio usr. Dini ni nyepesi kabisa, tumewekewa mambo mepesi, kutekeleza jambo dogo unapewa malipo makubwa. Katika kuangalia madhahibu alislamia tukaja kuona kuna kitu kinachoitwa fiqhi, tukaona ndani yake kuna madhhab, tukaja kuona ndani yake kuna as-suluk, mambo ya adab fi taamuli ma'a rabbi wa khalqi, kutaamaliana na Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, inaitwa turuq. Tukaja kuona pia katika mambo ya kiimani na aqaid, katika hayo madhhabi ya Islamia kuna kitu kinaitwa firaq, kwamba wanapishana katika namna za kuitakidi, ingawa asili yake kama tulivyosoma ile hadithi inatakiwa wote wawe katika kundi moja ambayo ni alfirqatu najia, kwamba kundi liliokoka. Na tukasema kwamba kulijua hilo Utaijua kwa nembo ya Ahli Sunna wal Jamaa, ambao aliosema mwenyewe Mtume sallallahu ni wale ambao ma ana alaihi, wapo katika yale ambayo ninaenda naye mie. Kwa hiyo tukaja kuona kwa kuwa sisi tunawaelezea an-namat al-awsat, na wakati wetu umekuwa kitu madhhab ni shida na tatizo kwa concept za baadhi ya watu kufahamu kitu kama hichi, ufahamu usiokuwa sahihi. Tukapendelea na sisi kwetu hapa masjid tuelezee au tuambiane upande kama huo, na tukajaliwa kueleza Ahlu Sunna wal Jamaa kwa kidogo tu, kwa sababu haya madhahibu ambayo tutaenda kuyataja ya kifiqhi yametaalaki katika mambo ya kiaqida na pote ambalo lijulikanao kwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Wao si katika Shia, wao si katika Qadaria, wao si katika Jabaria, wao sio, wao ni Ahlu Sunna wal Jamaa ambao wanafata misingi yao ni kitabu wa sunna ala fahmi salafi salih, katika ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa kabla hatujayasema na kuyaeleza madhhabu haya na kujua yalianza vipi na asili yake ilikuwaje, ni jambo zuri kuelezana faida, umuhimu na adabu za kupishana katika masala ya dini. Tuelezane faida, umuhimu na adabu za kupishana katika masala ya dini, kwa sababu inaonekana kwa wakati wetu kama huu ni changamoto kubwa kwa baadhi yetu, mpaka inatokea mtu anaweza akaacha mambo ya kimsingi kuyafanya kwa pamoja kwa sababu ya madhhab, na mpaka kunafanyika juhudi kwamba sasa jamani, kwa kuwa haya madhhab yanatuletea kama suu tafahum, kutokufahamiana, bora yasiwepo kabisa. Sasa kumetokea na juhudi mbalimbali, lakini utaona msingi wake ni kwamba ni ile suu tafahum, kutofahamu vizuri yale madhhab ni kitu gani na tunataamili nayo nini, na hata ikitokezea sasa sawa, sisi hatutaki hayo madhhab, tumeyapinga, adabu ikhtilaf ifuatishwe kama walivyokuwa wenyewe hawa wenye haya madhhab ambayo sisi leo hii tunapishana na kuona dosari, basi tujitahidi kufuatisha adab iliyopatikana baina ya wao. Anasema shekhe hapa katika jamii yake ya masala haya kwamba dhakarat kutubu tarikh, vilitaja vitabu vya tarikh, qisasan, visa mbalimbali, tadullu ala adab ikhtilafi baina ashabi almadhahib, kuonyesha adabu ya kutofautiana katika hao watu wa madhahib. Madhhab maarufu sana ni manne, lakini huko nyuma yalikuwako mengine yamekuwa mundathira. Madhahib muathira ni haya manne, au madhahib mundathira ni sita takriban, mingineo iliyopita, lakini baadhi ya masala au baadhi ya maeneo tunatumia kauli za hao kwa sababu walikuwa ni wanachuoni na wao wamejitahidi. Sasa anasema kwamba vitabu vya tarehe ukiifuatisha vimeeleza kwamba walikuwa wakitofautiana, lakini katika sura ya adabu ya hali ya juu. Huenda na sisi tukikumbushana masala kama hayo ya adabu tukaelekea katika mfumo mzuri, kwa sababu ikhtilafu ipo tu, haiwezekani kuto kuwepo, na ina hikma yake kama tutavyoeleza, na pia ina umuhimu wake kama tutakavyoeleza. Tunaanza na adabu. Miongoni mwa adabu za kutofautiana, tumwangalie Imam Malik. Wa minha, miongoni mwa hizo adabu za kutofautiana, rafadha al-Imamu Maliku, alikataa Imam Malik naskha kitabihi wa tawzi'ihi ala al-amsari Hinama arada al-khalifatu al-Mansur dhalika, kutakuwa na adabu ya ikhtilaf kwamba yeye ana ufahamu wake katika zile nusus za al-Quran wal ahadithi an-nabawiyya, ana ufahamu wake, lakini hakukubali jambo ambalo lilotakiwa na mmoja katika wafalme wa wakati wake ambaye ni Khalifatul Mansur maarufu katika vitabu vya tarikh. Alimtaka nini? Alimtaka kwamba achapishe kitabu ambacho yeye amekiandika, ambayo ni Muwatta, amekiandika kienezwe miji yote, ili iwe ndiyo desturi, ili iwe ndiyo katiba, ili iwe ndiyo mwenendo watu wafuate. Imam Malik rahimahullah akakataa hilo. Reason ya kukataa, akasema kwamba watu wamefahamu dini kwa namna tofauti tofauti, wameelewa namna mbalimbali, itakuwaje leo iwe kauli yangu mimi tu ndio itakuwa bora au itakuwa imefaa kwamba itumike kwa watu wote? Hili si jambo sahihi, ewe khalifa. Kwa hiyo ndio maana akakataa kwamba nasakha kitabihi, kufanywa kopi kitabu chake, watauzihi, na kikaenezwa, kikasambazwa ala al-amsari, katika miji mbalimbali, ili itumike kipindi ambacho alichokuwa mfalme kama huyo. Ingekuwa mathalan ni wakati wa kina sisi, mimi na wenzangu tumeona ndio bora bwana, nataka kupromoti kitabu changu bwana, maana itakuwa kina nafasi, itaonekana mimi ni bahari fil ilm, mimi nimeenda mbali katika ilmu. Lakini wao hawakuwa hivyo, kwa sababu adabu al-ikhtilaf, kumwachia mwezio naye fusha katika kuzungumza. Hii ndio makusudio kwa nini alikataa. Yani natakiwa katika kutofautiana, unapokuwa unazungumza na mwezio umwekee fusha, umwekee nafasi, umwekee eneo kwamba na yeye katika kudhihirisha zile dalili zake na hoja zake anayo haki, si kuona kwamba yeye hoja zake zote hazifai na lazima umstopishe afuate wewe peke yako. La, kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhhabu ni mafahimu, wal mafahim ahyana yajibu an tusahah, ni mafhumu baadhi ya wakati yanahitajika asahihishwe. Kwa hiyo itakuwaje kwamba walazimisha watu nahnu mulzamuna bilkitabi bas wa bisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, akisema mtume kasema bas, na ikija katika Qur'an basi. Lakini ufahamu sasa wa Qur'ani na ufahamu wa ahadith mbalimbali, hii inakuwa inategemea namna gani mtu ameweza kufikia katika kufahamu. Haina ulazima wa kula zote pamoja. Kwa hiyo anasema walghayatu min mawqif al-imam, na kusudio la msimamo huu wa Imam Malik alhifadh, ni kutunza ala sunnati ikhtilafi baina nas, kutunza ule mwenendo wa kutofautiana kwa watu. Laiti ingekubali kifanyike hivyo, ingekuwa sawa, wewe ufuate huyu bakora au ufuate wewe jela kipindi hicho, na wafalme walikuwa na nguvu kwamba ukienda kinyume na amri aliyoitoa unakuwa umejitia kwenye matatizo. Kama unavyojua leo kiongozi kwa mkubwa na wa mwisho ukawa hujatii ile amri yake, wewe unajitia kwenye matatizo. Kwa hiyo Imam na Malik rahimahullah akawa hataki, walghayatu, na kusudio min mawqifi al-imam, msimamo huu wa imam kwamba hapana, akamkatalia mfalme, bwana usifanye hivyo na kuomba usifanye hivyo. Kwa sababu gani? Watu katika amswari tayari washakuwa wamesoma, wana mashehe wao, wana mipango yao, tusifanye namna hiyo. Na khalifa akamuelewa baada ya kumpa ile sababu ya kimantiki. Na kusudi lake ilikuwa nini? Alhifadh, kutunza ala sunnati ikhtilaf baina nas, kwamba watu wasije kupishana kwa ugomvi, yani iendelee ile hali ya kukhtalifiana, kwa sababu ndio ipo kimaumbile, imeumbwa hivyo. Sasa ikija leo wewe ukitwambia kwamba bwana madhahibi haya yanatakiwa yasiwepo, au madhahibi haya bwana yasisemwe, na kuna watu pia wana concept kwamba madhahabu yasisemwe, tukae kimya tu tuabudu abudu.
Itakuwa ni ngumu kwa sababu yashakuwepo. Utasemaje yasisemwe? Utakuwa sasa wewe umekuja na kitu ambacho salafu salih hawakuwa nacho. Salafu salih hawakuwa nacho. Nayo ni nini? Ni kutunza rai yako, kwamba rai yako wewe ndio sahihi. Yeye akakataa kwamba watu waendelee kukhtalifiana kwa sababu kuna faida katika kukhtalifiana katika masala. Hatupishani katika kuabudu, ikhtilafi katika utendaji wa ibada. Na ili lazima watu waelewe, watu hatupishani katika kuabudu, tunapishana kutenda ile ibada. Kwa mfano, kuna mtu anapishana kwamba kuswali sio fardhi. Hakuna katika wanachuoni wote waliotangulia na kuja sasa kuswali ni fardhi. Lakini sasa vipi tutaitekeleza swala? Ndio sasa pale kuna kuja methods mbalimbali kwamba huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi, taisir katika kutekeleza na kulifanikisha lile jambo. Hiyo sababu ya kwanza ikamfanya imamu aache kuchapisha kitabu chake kiwe mulzam katika jamii inayomzunguka, hifadhi, kwamba ile sunna ikhtilafi iendelee kwa watu. Jambo la pili akasema an la yuhammila nasa ala qawli wahid. Unaona walivyokuwa watu ambao wana hekima, kwamba asiwabebeshe watu waabudu kwa kauli hii moja tu, itakuwa ni shida na haraj, kwamba hata ikitokea eneo za emergency za dharura, basi wewe kwa sababu ndio ushaambiwa hivyo. Kama kwenye madhehebu yetu sisi, madhehebu yetu Shafi'i, ikiwa mtu umeumia, unajabira, manake sehemu ambayo ya mkono wako una kidonda hawezi kufika maji, basi swala zako unatakiwa uswali ihtirama lilwaqt, lakini uje uzirejee zote. Sasa ni haraj pia, ni uzito, na dini imekuja rafi haraj. Lakini akapata mwingine akasema, mimi nimemfahamu Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Huyu bwana atapaka maji juu pale, atapaka nini mchanga, au atapakusa ile sehemu isiingie maji apone, kwa sababu kwenye dharura huyu. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba haina haja kwamba labda ameumwa miezi mitatu, tumwambie sasa anza kulipa swala zote za miezi mitatu, ni haraj ala al-umma. Kwa hiyo akasema kwamba hapana. Huyu ni mfano nimekupeni kwa nini wanaopishana. Kwa madhehebu Shafiia lazima swala uzirejee, kwa sababu katika kiungo cha kutilia udhu na maana wao kwenye kiungo cha kutayamum, masala ni mengine, tutazungumza kwenye ayyamul fiqh, kwamba utaona kwamba kuna uzito. Kwa hiyo kakataa ala kauli wahid, kuwabebesha watu kauli moja tu yake yake yeye ndio sasa ndio wakati wetu huu. Mtu akija, mimi ndio mimi bwana, wengine wote hawajui bwana, si niwaambie huyu ametumia lugha nzuri kidogo, sasa hapa amekafilika at least yani. Lakini uwezi ukalazimisha kwamba kauli yako tu ndio sahihi, kama tunavyoishi leo na tunavyoona leo katika media mashehe wanavyopambana kwamba wanataka watu wawe ala qaulin wahid, na jambo ambalo salafu saleh wenyewe waliotangulia wamefanyaje? Wamelia avoid jambo kama hilo, wameliepuka kwa sababu litaleta tatizo. Na ndio leo tunaona tunaishi kwenye matatizo kweli, kwa zile ikhtilafu zetu imetupelekea huyu hamtaki huyu, huyu hamtaki huyu, huyu hamtaki huyu. Kuna watu wamefikia kwa ile taasub ya madhhab mpaka wanakuambia la tusalli khalfa hanafi, usiswali nyuma ya mtu Hanafi. Imefikia namna hiyo. Na wao Hanafi hawezi compromising katika mambo ya Kishafii, imetokea namna hiyo. Sasa hili ni jambo baya, wenyewe waliotangulia hawakuwa namna hiyo. Huyo ni Imam Malik. Mambo mawili: kutunza watu waendelee kutalifiana kwenye masala, na jambo la pili kwamba asiwalazimishe watu watumie kauli hiyo moja ambao ni wema waliotangulia. Sasa sisi leo tunalazimisha watu watumie kauli moja tu bwana. Hamna kuzuru, hamna kuzuru, maulidi hamna, hamna, kauli ni moja tu bwana. Wakati wenyewe hawakuwa hivyo. Ani Shafi'i sasa tumwangalie naye Imam Shafi'i alifanyaje? Waizake katika maimamu, adabu ikhtilafu hiyo, adabu ya kupishana. Wenzake katika maimamu walimuona yuko daraja ya juu sana, pamoja wanampisha au wanampinga katika baadhi ya masala, lakini wanamuona daraja yake iko juu. Sisi leo utaambia, mbona wewe mshamba bwana, wewe uko hapa hapa mjini bwana unafanya ushamba.
Yani hata zile kauli zenyewe haziko katika sura nzuri. Tizama hawa wana wakubwa wanavyoongea, na ndio tuwafuate salafu saleh. Wanasema vipi? Anasema imtadaha aimmatul madhahibi ba'dhum ba'dhan, walikuwa wakisifiana hawa maimamu wa madhehebu ya manne, baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Na ndio maana nikasema kwamba nini? Nikasema kwamba ile khairia ya kuruni wao ndio walikuwa ikhtilafu wanazo toka zamani hizo. Kwa nini sisi leo iwe ni changamoto? Ndio iko haja sasa kusomeana hizi fiqh tahawulat, tusomeane tuweze kuepuka hii migongano. Wote sisi ni ikhwan, kunu ikhwanan, kuweni ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Isiyo hizi tofauti ndogo ndogo zinatufanya tuache ule udugu wetu. Haya, hata ruya mpaka imepokewa kwamba maimamu wanavyosifiana. Ruya imepokewa ani Shafi'i, kutoka kwa Imamu Shafi'i, i'tibaruhu imepokewa lilimam Maliki mualliman lahu, kwamba mazingatio ya Imam Shafi kwa Imam Maliki kwamba yeye ni mwanafunzi wa Imam Malik. Alikuwa akitichwa na akisema wazi. Na sisi leo wanafunzi wa leo tuna maradhi makubwa sana. Hutaki kusema fulani ni shekhe wako nini, kwa sababu sasa hivi status yako imekuwa juu. Tunalo hilo tatizo pia sisi wanafunzi wa sasa. Sisemi wasomi, hatujafikia kusoma, kwa sababu yote tunayofanya ni hao wao waliotangulia. Lakini sisi wanafunzi wa sasa hivi tukikaa katika zile member, katika zile stages, katika media, huwezi ukamshukuru hata yule mwalimu wako aliyokutoa chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi wewe ile rank yako iko juu, daraja yako imepanda. Imamu Shafi'i alikuwa anaswarihi wazi na watu mpaka wamejua kwamba alikuwa akitangaza kwamba Imam Malik ni mwalimu wangu. Na historically pia ukisoma utakuta nusu ya mahari ya Imamu Shafi'i ameitoa nani? Imam Malik ya kuoa. Imam Malik alikuwa ni katika wanafunzi, yani amefiliwa na mzee wake zahidini, yani manake hana ile sasa. Malik anamuona Shafi'i anakuwa ndevu zinakazana, akamwambia ma baluk ani zawaji ya Shafi'i, akamwambia ya Imam kadha wa kadha wa kadha, akamwambia basi alayya nisf, akatoa mali zake nusu zima Imam Malik. Hakadha walikuwa namna hiyo, kana yamtadahun ba'dhum ba'dhan, walikuwa wanasifiana na huku wanakhtalifiana. Ndio tunaona madhahibu ni manne, kila mtu ana ufahamu wake na madhahibu yake katika kufahamu nini, kufahamu dini, lakini walikuwa wana upendo, wanakumbatiana, sio kama sisi leo kila mmoja tena mwingine akiwa na nafasi, kwa kuwa ile kauli msikiti ule anaamua ajenge msikiti wake kabisa. Hii misikiti iliyopo haijaamirishwa, tutapoteza kujenga masahidi kubwa kubwa na nzuri nzuri, wakati sehemu za kusomea hakuna. Hatuna university hata moja ambayo ya mambo ya kusomesha imani na dini hatuna. Tumeishia katika thanawiyati tu basi, hatuna. Sasa tunajenga misikiti ya gharama, tunashindwa kupata chuo, tufanye juhudi kwa sababu bwana walimu wengi hajasoma, tutatoka tupate watu. Manake huwezi kuanzisha university kwa taratibu za kielimu, lazima uwe na walimu ambao kidogo wamevuka ile level. Manake uwe na walimu ambao wanabeba masters au wanabeba PhD. Hasa wewe kama hizo pesa zipo, kwa nini usisupport hawa watu wakapatikana? Watu wanasoma kwa sababu ya finance, wanaishia njiani, wanashindwa. Kwa nini usifanye hivyo? Nini? Kwa sababu hizi ikhtilafu tumezichukulia kama ni ugomvi. Sasa wenzetu hawa hawakuwa hivyo. Tunaona hapa Imamu Shafi'i, ruya ni Shafi'i itibaru kwamba alikuwa anazingatia lilimam Malik annahu muallimahu, kwamba yeye ni mwalimu wake. Wakana yaqul, na alikuwa akisema yeye Imamu Shafi'i kuambia watu, na wakati huku yeye mwenyewe ana madhhabi yake na hadithi zake anazikubali. Imam Shafi'i anasema mimi, anasema vipi? Anasema idha jaaka alhadithu, itapokuwa imekujia wewe hadithi yoyote ile, an Malik, kutoka kwa Malik, fashudda bihi yadak, fashudda bihi yadak, maana ishike sawa sawa hiyo hadithi, kwa sababu Imam Malik ni mtu ambaye thabit, ni mtu ambaye makini, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia watu wanaomzunguka kwamba hawa hawakuwa wamefanya ikhtilafu, ni taasubi kama sisi leo tunavyofanya, kwamba mtu ndio ukishika umeshika, utaki kwamba kadha wa kadha, shekhe wangu mimi ni fulani, usiwafuate mashehe kadha kadha, mimi mashehe wangu Hijazi ndio hawa hawa tu bwana. Adabu ikhtilaf haitakiwi tufanye namna hiyo.
Faqad kana Imam Malik, kwa nini Shafi amsifu namna hii? Anasema faqad kana Malik idha shakka fil hadithi tarahu, akiona hadithi haifahamu fahamu na mashaka nayo anaiacha. Ndio maana akaambia ukiona hadithi imekuja imepokewa na Malik ishike sawa sawa, kwa sababu yeye tabia yake ilikuwa hiyo. Akiona hadithi anaitazama ile elewi, hata kama isnadi zake zimesihi anaiweka pembeni. Imam Ahmad sasa naye alipoulizwa, hawa ni wao kwa wao, tunaeleza hao madhahibi ya arba ambao sisi leo tunafanya kiminyano leo kwamba hatuwezi kukaa sawa kwa sababu ya hao. Imam Ahmad alipoulizwa ani Shafi vipi kuhusu Shafi, unasemaje wewe katika rai zake na watu, akasema vipi Imam Ahmad bin Hanbal, ni madhhabu Hanbalia ambayo ndio yapo sana Hijazi, Saudia kwa Ahmad, ngoa kujificha ficha, lakini wengi wao wakirejea wanamshika Imam Ahmad kwa sababu Imam Ahmad alikuwa yeye anatumia riwayati tu. Ndio maana katika masala katika madhhabu ya Imam Ahmad kila masala yana hadithi hizi mbili, moja inayokataa, moja inayokubali, moja hivyo mpaka alipokuwa inaonekana Imam Shafi'i akaweza kuzifahamu zile fiqh za hadith, ndio ikawa sasa inakuwa katika masala tarjihati na kuweka mipango sawa. Alipoulizwa yeye ani Shafi'i yuko vipi, akasema kana Shafi'i rahimahullah kashamsi lidunya wa kalafiyati linnasi. Akasema Imam Shafi'i alivyokuwa yeye kutoka katika masala ya dini na kiimani na kiilmu ni kana kwamba jua katika ulimwengu. Imam Shafi kana kwamba jua katika huu ulimwengu, na kana kwamba yeye ni afya katika viwiliwili vya watu, na kana kwamba yeye ni nini? Ni afya katika viwiliwili vya watu. Sasa sisi leo imekuwaje tunakwenda kinyume na haya majambo? Inabidi mambo kama haya tutanabaishane, tukumbushane, kwa sababu ndio yapo leo. Kila mtu akisema shekhe wake yeye ndio sawa sawa, shekhe mwingine sio sawa. Mpaka tumefanya sasa ile jamii tunawakanganya nao, hawajui washike wapi, wafate nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuzindue. Wakati umeenda sana, tutakoma hapa. Imebakia vitu viwili kuvieleza, umuhimu wa kukhtalifiana na pia faida au hikma ya kukhtalifiana. Kwa nini tuache majali watu wakhtalifiana? Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril dhalin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi dina dunyana. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif bina fi ma nazal innaka latif lam tazal atub bina muslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.